Kitabu cha Luka 2:10. Sema Luka 2:10. Naomba mwe mnaandika wale ambao hamununui madaftari nitakuwa nawakalisha nyuma kule. Kwenye video ninaona watu hamwandiki, mpo tu hivi mmeangalia kama vile wauza sumu. Mnaandika. Wai chap watu wakapike pilau. Na leo nitatembea kila mji kuja naonja mapishi yao, mapishi yenu. Haya, karibu mwanangu, twende.
Luka 2 mstari wa 10.
Ndio.
Malaika akamwambia,
Malaika akamwambia, msiogope,
msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema
kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema.
ya furaha kuu itokayo.
Kuna habari njema ya furaha kuu. Unaposikia furaha kuu, ni furaha ambayo haitaisha kwenye mioyo yenu. Sema amen. Huyu ni malaika anawaambia watu waliokata tamaa, watu waliochoka na mapito, watu waliopoteza matumaini, watu waliojaa na tabu, watu walioonewa katika maisha yao, watu waliopoteza matumaini. Malaika akawaambia, msiogope, msiogope kwa lolote, maana mimi ninawaletea habari njema, na hiyo habari njema itakuwa ni habari ya furaha kuu, furaha isiyokuwa na kikomo, furaha iliyojaa faraja, furaha iliyojaa misimamo ya kiungu, furaha iliyojaa miujiza. Sema amina kubwa. Malaika anaongea, anawaambia msiogope, maana ninakwenda kuwaletea furaha, tena furaha iliyo kuu. Maana yake ni furaha isiyoisha, furaha isiyologwa na mchawi aina yoyote yule. Endelea.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa.
Maana leo katika mji wa Daudi, malaika furaha aliyowaambia sio kuwapa pesa. Watu walikuwa wanatabika na mateso, watu walikuwa wamekata tamaa, watu walikuwa na magonjwa yasiyosikia matibabu, watu walikuwa na tabu isiyosikia hata maombi. Malaika alipoona hali kama hiyo, akawaambia watu, msithubutu kuogopa, msiogope hayo mnayopitia, msiogope tabu mlizonazo, msiogope maumivu mlioumizwa, msiogope shida iliyotembea ndani yenu. Iko saa inakuja, nitawaletea furaha, tena furaha iliyo kuu isiyoharibiwa na mtu yoyote, isiyoharibiwa na adui yoyote. Iko furaha inakuja. Sema amina. Furaha iliyo kuu. Malaika akawaambia msisubutu kuogopa, maana kuna furaha inakuja, ninawaletea furaha, na hii furaha nitakapoileta hakuna mtu atakayeiondoa ndani yenu. Kama kuna watu wamezoea kuondoa furaha yenu, hii furaha inayokwenda kuileta hakuna atakayeigusa kwa dakika moja, hakuna atakayeichungulia, hakuna atakayeionea, hakuna atakayeleta madawa yake kwako. Sema amina. Leo katika tarehe ya kuzaliwa Yesu Kristo ambayo ni kumbukizi letu, liko jambo la furaha katika maisha yako na yangu. Hata kama kuna huzuni ya mateso ilikuwa imetanda, itaondolewa ndani yako. Ni huzuni ya tabu itaondoka, ni huzuni ya misiba itaondoka, ni huzuni ya kilio itaondoka, ni huzuni ya madeni itaondolewa. Maana Yesu anazaliwa na mambo mengine, maana Yesu anazaliwa na furaha kubwa, maana Yesu anazaliwa na baraka ndani yetu. Sema neno kubwa tena. Endelea Hope.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi ndiye Kristo Bwana.
Shusha sauti yako Hope, acha kupaniki. Soma kama mtu aliyemaliza chuo kikuu. Haya, rudia tena.
Maana leo katika mji wa Daudi
Maana leo katika mji wa Daudi
amezaliwa kwa ajili yenu
amezaliwa kwa ajili yenu
Mwokozi ndiye
Mtamkuta mtoto mchanga
amevikwa nguo za kitoto,
amevikwa nguo za kitoto,
amelala katika hori ya kulia.
amelala katika hori la kulia ng'ombe. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Kumbe furaha ile ambayo malaika aliwaahidi ni mtoto kuzaliwa, ambaye mtoto huyo ndio atakayeongoza maisha yao, na mtoto huyo ndio atakayewaponya mateso yao, na mtoto huyo ndio atakayeondoa huzuni zao. Sema amina kubwa nisikie tena. Na leo ninakutabiria mtoto azaliwe ndani ya maisha yako, mtoto atakayekupa amani, atakayeleta baraka kwako, atakayeleta afya ndani yako, atakayeleta miujiza ndani yako, atakayekutetea ndani ya maisha yako, atakayekuondolea maumivu ndani yako, atakayevuta baraka ndani yako. Sema amina kubwa ya imani. Mtoto amezaliwa. Rudia hapo.
Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga
Ndio. Mtamkuta mtoto mchanga
amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe.
amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia nini? Sehemu ambayo ni ya hovyo, lakini mtoto huyo atakuwa ni mtoto bora. Mimi napokuambia kwamba wanakusema kwamba unatumia gharama kubwa kuja hapa, na tena sehemu yenyewe ni ya ovyo ovyo. Hata Yesu hakuzaliwa mahali pazuri, hapa hapa mahali palivyo, miujiza yako itaonekana, furaha yako itaonekana, uponyaji wako utaonekana. Hata wale watu walikuwa na huzuni kwa ajili ya mateso, lakini malaika akawaambia wasiogope kwa lolote, iko furaha ataiachia ndani yao. Hata kama amelia miaka mingi, Mungu ataachia furaha kubwa. Tarehe kama ya leo ndiyo tarehe ya baraka kwako, ndiyo tarehe ya miujiza kwako, ndiyo tarehe ya kufungua akili yako, ndiyo tarehe ya kupanga mipango mipya, ndiyo tarehe ya kufanya mambo mazuri, ndiyo tarehe ya kumshukuru Mungu, ndiyo tarehe ya kuamini hauko peke yako duniani. Yuko Mungu anayepigania maisha yako, yuko Mungu anayetetea kazi ya mikono yako. Hii ndiyo tarehe yenyewe ya wewe inakufanya uelewe ya kwamba mtetezi wako yuko hai. Sema amina kubwa, sema ayaya. Mstari wa ngapi huo?
Mstari wa 12 na 13.
Neno 13.
Mara walipokuwa pamoja na huyo malaika,
Basi tosha. 12. Ni kitabu gani umesoma hicho?
Luka 2 mstari wa 10.
Endelea. Ehe.
Mara walipokuwa pamoja na huyo malaika,
Mara walipokuwa pamoja na huyo malaika,
wingi wa jeshi la mbinguni
wingi wa jeshi la mbinguni
wakimsifu Mungu na kusema,
walikuwa wakimsifu Mungu na kusema,
atukuzwe Mungu juu mbinguni,
atukuzwe Mungu juu mbinguni,
na dunia iwe amani kwa watu walioridhia, na duniani iwe amani
na nini, na duniani iwe amani
kwa watu aliowaridhia.
kwa watu. Kwa watu waliwalizia ni watu ambao mko katika makanisa, mko katika maombi. Kuna watu mnaenda kuona baraka zenu. Baraka ziendi kwa kila mmoja, zinaenda kwa watu wanaomtukuza Mungu kama wewe na mimi, na miujiza inaenda kugonga nyoyo zako, moyo wako unakwenda kuingiliwa na miujiza. Sema amina kubwa, nisikie tena. Watu wakawa wanamsifu Mungu na ainuliwe Mungu juu mbinguni. Sema amen. Endelea.
Ikawa malaika hao
Ikawa malaika hao
walipoondoka kwenda zao mbinguni,
walipoondoka kwenda mbinguni,
wale wachungaji waliambiana,
wale wachungaji wakaambiana,
haya na twendeni mpaka Bethlehemu
haya, twendeni mpaka Bethlehemu
tukalione hilo lililofanyika
tukalione lililofanyika
alilotujulisha Bwana.
aliyotujulisha Bwana.
Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu
Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu
na yule mtoto mchanga amelala horini.
na yule mtoto mchanga amelala horini.
Walipomuona wakatoa habari.
Walipo, mstari wa ngapi?
Mstari wa 17 naingia.
Neno 14 tu mwisho. Rudia mstari wa 14.
Atukuzwe Mungu juu mbinguni,
Atukuze Mungu juu mbinguni na dunia
na dunia iwe amani kwa watu walioridhia.
iwe amani kwa watu walioridhia.
Kwa mtu uliyeamini maombi, amani inaenda kuonekana ndani ya maisha yako, maana moyo wako umeridhia mambo ya kutetea. Moyo wako unaamini Yesu amezaliwa. Moyo wako unaamini Mungu ndiye anayekufanya uwepo leo. Baraka zikawe ndani ya maisha yako, furaha isiyokuwa na kikomo iende ndani ya maisha yako, miujiza isiyokuwa na kikomo iende juu ya maisha yako. Sema amina ya imani tena mahali hapa. Oh my God. Soma kitabu cha Mathayo 2:10 hadi 12. Mstari miwili tu. Mathayo 2 mstari wa 10.
Mathayo 2 mstari wa 10.
Ndio.
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Nao walipoiona ile nyota wakafurahi furaha kubwa sana.
Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto
Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mama yake, wakaanguka wakasujudu.
pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua
Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, maana yake ni sadaka.
hazina zao wakamtolea tunu. Wakamtolea tunu dhahabu na uvumba na manemane.
Wakamtolea tunu dhahabu na uvumba na manemane.
Nao wakiisha kuonywa na Mungu
Nao wakiisha kuonywa na Mungu
katika ndoto wasimrudie Herode.
katika ndoto wasimrudie nani? Leo hawa ni watu wakina Mariamu Magdalena, wakina nani, walipoenda kumwona mtoto kwanza wakaiona nyota. Nyota leo tunasema kwamba mtu akiibiwa nyota hawezi kufanikiwa, hawezi kuendelea kwa lolote, hawezi kupata chochote. Nyota ikiondolewa hamna lolote, hamna kitu, hamna. Lakini hawa walipoiona nyota wakaenda wakaifata, wakamkuta mtoto amezaliwa, wakachukua sadaka, wakachukua manemane, wakachukua tunu, vitu vizuri vya thamani wakaviweka pale kama vile kumbukumbu. Sema amina kubwa nisikie tena. Na wewe leo hii kwa kuwa Yesu amezaliwa, una sababu ya kubeba sadaka yako. Leo sina sadaka sijui tatu, sijui nne, sijui tano. Leo sadaka ni moja tu. Sema amina kubwa tena. Unaandaa sadaka yako, unakuja unapiga magoti. Aidha unapiga magoti hapo hapo ulipo, aidha ni madhabahuni hapa, maana watu ni wengi sana. Unapiga magoti na sadaka yako moja nzuri kwa ajili ya Yesu Kristo, maana yeye amezaliwa, yeye ndiye mtetezi wa maisha yako, yeye ndiye mkombozi wa maisha yako, yeye ndiye anayerudisha furaha yako, yeye ndiye atakayekupa kicheko cha mafanikio, yeye ndiye atakayeondoa magonjwa. Haijalishi amezaliwa katika wakati mgumu, na wewe ni wakati wako uwe kama kina Mariamu Magdalena, yule Mariamu wa pili ambaye alibeba sadaka na wenzake wengi wakaenda kufungua, wakaitoa. Leo ni siku ya kutoa sadaka. Sio sadaka mbili, sijui sadaka sijui za fungu la 10, hayo hamna. Si hayo hayatakuwepo. Sijui sadaka sijui za kitu gani, hamna. Ni sadaka moja unaiunganisha yote. Unamwambia Mungu, ninaitoa sadaka yangu hii ni kama uvumba, harufu ikatokee, furaha nikaione, majibu nikayapate. Sema amina kama unaelewa maneno haya katika jina la Yesu. Rudia tena, rudia tena.
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Walipoiona ile nyota wakafurahi, furaha kubwa sana.
Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Maria,
Wakaenda nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu,
wakaanguka na kumsujudia.
wakaanguka na kumsujudia. Mtoto bado mdogo, wakaanguka akamsujudia. Hakusujudiwa yule mama aliyemzaa mtoto wala baba, akasujudiwa mtoto. Sema amina tena, haleluya.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao
Walipokwisha kusujudu wakafungua hazina zao,
wakamtolea tunu dhahabu na uvumba na manemane.
wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Mstari wa ngapi huu?
Wa 11.
Endelea.
Nao wakiisha kuonywa katika ndoto
Walipokwisha kuona katika ndoto Wasimrudie Herode tena,
Wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
wakaenda kwa njia nyingine kwao. Siku kama leo unapotoa sadaka yako, mwambie Mungu, nataka roho yangu na moyo wangu ubadilike. Kama yako mambo nimeshindwa kuyaacha, ninaomba niyaache. Kama kuna mipango mibaya nilikuwa nayo, mipango hiyo nisifanye. Ndio maana hawa watu baada ya kutoa sadaka, Mungu akawaambia msirudi kwa Herode tena. Herode ni matabia, Herode ni vitu vichafu, Herode ni ushetani, ni umbea, ni uongo. Unaposikia Herode sio ni mtu, lilikuwa ni mtu zamani, lilikuwa ni mtu linashawishi vibaya, lakini leo yalishabaki matabia ya Herode, majungu. Sasa hivi watakuwa makini na mtu mwenye majungu. Mtu akikupigia simu ya umbea, tafuta wazee wa kanisa waambie kuna umbea nimeupata jamani, umbea siwezi kukaa nao. Akikwambia hivi umbea usimpe mtu, mwambie kwa nini simpe mtu? Kimbia kwa wazee wa kanisa waambie jamani, nimeambiwa na mtu fulani ni huyu. Umeelewa vizuri? Usikubali. Leo Yesu anapozaliwa ndani yako, ninatamani uanze hatua mpya ya maisha yako, uanze hatua mpya ya baraka, uanze hatua mpya ya kuinuliwa kiimani, uanze hatua mpya ya kuvuta mafanikio, uanze hatua mpya ya baraka, uanze hatua mpya ya kuona majibu katika maisha yako. Yale ambayo yalishindikana yanakwenda kuwezekana. Ile ni biashara ilikosa itaenda kuonekana, maana nyota ndio imezaliwa tayari, nyota ndio tunaifuata tayari. Iko baraka itaonekana, uko uhuru utaonekana kwako. Sema amina kubwa nisikie tena. Mwanangu mpendwa, yale mambo yote ambayo ulikuwa unayaona ni magumu kuyaacha, mwambie Mungu, uwezekano kuyaacha ninao, ninao. Ulikuwa unatamani kukata tamaa kuja kwenye maombi, mwambie Mungu, hiyo hali siitaki ndani yangu, maana nimeona msaada wangu ni kwako. Hata Yesu mwenyewe alizaliwa sehemu mbaya, hakuzaliwa akiwa na maisha, hakuzaliwa akiwa na chochote, lakini alizaliwa akiwa jijui, tena katika zizi la ng'ombe. Inawezekana angezaliwa akiwa anajijua, inawezekana angekataa, angewaambia mnitoe hapo kwenye mavi, kwenye vitu vichafu, lakini alikuwa hajui chochote. Na mimi leo, mimi na wewe, nataka tuanze maisha mapya, nataka tuanze